Katika hali ambayo sio ya kawaida na ni jambo ambalo kidogo lazima litushangaze sote. Binti mmoja anavutiwa kimapenzi na Pastor Ezekiel. Mrembo mmoja amefungua roho na kusema kuwa anatamani mtumishi wa Bwana Ezekiel Odero. Alisema amekuwa akifuata mafundisho yake na kumvutia pakubwa sawa na mwili wake mufiti. Baadhi ya wanamtandao hata hivyo wanasema binti huyo ajichunge sana, kwani huenda ana nyota ya kutamani mtu wa watu. Sasa ni kwamba kipusa mmoja amesema mhubiri Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center anachemsha hisia zake pakubwa. Kupitia kwa ukurasa wake wa Facebook, dada huyo alisema kuwa ni mfuasi wa Ezekiel na mafundisho yake ya Injili. Alisema kuwa anatafuta mafundisho hayo ili kukata kiu cha neno la Bwana, ila mwili umekuwa ukichemka kila anapomwona mtumishi wa Bwana. Katika kisa cha kondoo kutaka kuwa na uhusiano zaidi na mchungaji, msichana huyo kwa jina Doreen alisema anapendezwa na figa ya Ezekiel. Unaweza kuona ni jambo la ajabu sana. Sasa ni kwamba kile ambacho aliandika katika ujumbe wake wa Facebook, aliandika huwa anafunza vizuri sana na ninapenda mwili wake pakubwa. Kipusa alisema kwenye ujumbe wake katika mtandao wa Facebook. Ni ujumbe ambao ulivutia hisia mseto kutoka kwa wanamtandao wengine wakileta kila aina za utani. Doreen kamtamani mtumishi wa Mungu ni jambo la kawaida, ni kawaida kabisa, usiwe na hofu, alisema mmoja wa wanamtandao hao. Sasa ni kwamba huku Pastor Ezekiel akijulikana kwa mafunzo na mahubiri ya nyota, mwingine alisema ni kama Doreen ako na nyota mbaya. Hii ni nyota ya kutamani mtu wa watu, aliandika hivyo. Lakini Pastor Ezekiel amekuwa kwenye moto kutokana na injili yake, huku akihusishwa na Pastor Paul Mackenzie anayetuhumiwa kwa kuwashawishi washirika wake kufunga hadi kufariki dunia. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea kujiri juu ya Pastor Ezekiel, na tunaona baadhi pia ya watumishi ambao wako kule Kenya wenye makanisa makubwa wanaendelea kufuatiliwa kuhusiana na utumishi wao. Lakini pia tunaona hili la ajabu kidogo kuhusiana na huyu binti ambaye ameanza tu kumtamani mchungaji na kufunguka na kufungua hisia za moyo wake kuhusiana na Pastor Mackenzie. Dondosha komenti yako hapo chini, unadhani hili ni la kawaida na nini maoni yako hasa kuhusiana na huyu binti ambaye anamtamani Pastor Mackenzie, anamtamani na kumtaka kimapenzi? Hili unadhani ni nini maoni yako haswa? Lakini pia Mackenzie hajazungumza, mtumishi Ezekiel hajazungumza lolote lile kuhusiana na hili. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, like na kucomment.